Kwa taarifa za biashara, mtazamaji, huenda umezoea keki zilizo mviringo au mraba. Hata hivyo, kuna aina tofauti za keki ambazo zinatengenezwa kwa ubunifu na huenda zikawaacha wengi wakizubaa na kushindwa kuzila. Mashirima Kapombe alikutana na mpishi mbunifu wa keki ambaye alimuonyesha keki mbalimbali alizotengeneza na hata kutengeneza moja ambayo ni kipakatalishi ambacho kinaonyesha habari za KTN Leo.
Ni picha za keki ambazo ni za kumezewa mate na kuna hizi ambazo zitakushangaza huku ukizimezea mate. Martha Mukami ndiye mpishi mbunifu wa keki hizi ambazo amekuwa akizitengeneza kwa miaka 7.
Designs tumezileta watu wengi kabisa, mtu anataka ile kitu utapeleka kwa watu, kila mtu, it's out of this world, you know, it's not, it's, you know, people like unique things.
Anasema hana elimu yoyote ya sanaa, lakini hutengeneza keki zake kutokana na anayoyaona kila siku. Na keki ya leo imesababishwa na jinsi huhitaji runinga kutazama habari.
Ukiwa na laptop yako, ukienda hata mashinani, you can watch KTN kwa laptop.
Keki hii aina ya vanila hukatwa kwanza kuisawazisha, kisha hupakwa mafuta aina ya buttercream itakayohakikisha kuwa keki haitakauka itakapofunikwa na sukari ya kurembesha keki. Hii huitwa fondant na hukandwa kama unga wa chapati kuilainisha na kuchanganya rangi. Pia husukumwa kama chapati kabla ya kuwekelewa juu ya keki.
Tungeroll kubwa kidogo. Because hapa ndio kwa watu wengi huwa inaleta shida. Kuipata itoke ikuwe smooth, you have to start with the edges.
Vipande vilivyobakia hukatwa na kifuniko cha kipakatalishi hutengenezwa kando bila keki. Sukari hii ya fondant nyeusi hukandwa vilevile na kufunika kibao kitakachotumika. Hayo yakijiri, Martha na msaidizi wake wanakata vipande vya vidude vya kipakatalishi. Hana mashine za hali ya juu, lakini kazi inafanyika.
You capture the features, kama ni color, vitu kama hizo.
Vipande hivi vikiwekelewa kwenye keki, ile sura ya kipakatalishi inaanza kuonekana. Hii nayo ni sukari nyingine ya kurembesha keki inayoitwa Royal, ambayo mpishi anaitumia kuandika vidude vya kipakatalishi keki, kuanzia herufi na hata nambari. Mpishi anafanya kila kitu kuhakikisha kuwa hutaweza kutofautisha keki na kipakatalishi. Kioo cha kipakatalishi nacho kinatengenezwa na picha ya habari za KTN Leo iliyotengenezwa kwa karatasi ya rice paper ambayo inalika. Na huku akiendelea kuweka michoro ya mwisho, Martha anatueleza jinsi kazi yake ilikuwa na changamoto alipoanza. Mteja alikuwa anataka keki ya farasi ambaye kichwa kinaangalia juu.
Nikaiunda, but sasa ikanipatia challenges. Wakati wa kubeba nikienda kwa barabara, ile kichwa ikang'oka.
Karibu afe moyo wakati huo, lakini mteja wake alimpa moyo. Kutoka hapo Martha hajarudi nyuma na hutengeneza keki za harusi za aina tofauti, kuanzia zile kubwa zinazoonekana za kawaida mpaka zile zinazoashiria familia changa na hata utamaduni. Ubunifu wake haujamuishia. Kuna keki zingine ambazo zinatengenezwa na zinaliwa na kuna zingine ambazo unataka tu kukaa na kuiangalia. Sasa wewe amua kama hii keki ni ya kuliwa ama ya kuangaliwa. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.